Viongozi wa kidini na wakazi wa kaunti ya Kakamega sasa wanapendekeza chanjo dhidi ya virusi vya korona kupelekwa walioko wazee ambao hawawezi kupanga foleni, huku maambukizi kwenye msongamano wa watu katika hospitali ya Kakamega yakihofiwa. Wakongwe pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanapendekeza kufunguliwa kwa vituo zaidi vya kutoa chanjo hiyo katika kaunti hiyo ya Kakamega. Aidha, ameitaka serikali ya kaunti kuajiri wahudumu zaidi wa afya na kuwapa mafunzo ili wafikie wazee ambao hawawezi kufika katika sehemu za kutoa chanjo.
So far sijaona wazee kama wamepewa chanjo. So far nimeweza kuona walimu lazima waende mpaka vile station ambapo chanjo liko.
Mimi niko over 58 years na lakini wakati nilienda chanjo ni kama wamechakua watu fulani ndio wanatakana wapewe, watu wengine wasipewe. Mimi niliulizwa, wewe ni nani, unafanya wapi? Tuko na watu wale tumeambiwa tuwapewe chanjo. So nilitoka huko bila chanjo, na mimi ni Mkenya ambaye nina haki kwa hiyo chanjo. Wasee wale serikali inapeana msaada kuwasaidia huko nyumbani, ingetarget hao kwanza waende wapewe chanjo wakiwa huko milangoni. Hawawezi wakatembea kwenda kupanga line, wakienda wanaulizwa wewe ni nani. So tunataka serikali ikuje na formula kamili ambapo watu fulani watapewa chanjo, na tuanze na hao wasee wa pesa za mashinani hao.